Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kutupa kibali ndani ya chumba cha siri tena tukawepo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako tena wewe mtazamaji, naamini uzima upo. Tunajivunia kwa sababu Yesu wetu hajawahi kutuacha hata siku moja.
Amen, amen, amen.
Na Mungu yuko pamoja na sisi mahali hapa. Kuna mahali ambapo anaenda kutusemesha. Somo la leo linasema majibu ya machozi yako. Kwa hiyo hebu sikiliza vizuri, Mungu anataka kuambia nini kwenye ile machozi. Ukiambia hujalia ni uongo. Katika safari ya maisha kuna mahali unakutwa na machozi, labda machozi yako ni ya furaha au machozi yako ni ya huzuni, basi usikie hapa.
Na ni kuongezea hapo, asilie machozi ya kujihurumia.
Ongeza. Asilie machozi ya kujihurumia.
Majibu ya machozi anayoyataka Mungu hapo sio ya kujihurumia.
Nasikia mtazamaji.
Ni majibu yale ambayo unaona kuna jambo halijakaa sawa, unalia kwa ajili ya hilo. Amen.
Kwa najua una majibu. Au sasa hivi katikati ya machozi ulionayo sasa hivi wewe hapo, yamkini tunavyozungumza kumbe una machozi mwenzako. Ujue kwamba majibu.
kuna majibu yake ya. Kwa sababu chozi lako halidondoki bure. Mungu analiona na Mungu anajua thamani ya chozi lile linalodondoka.
Kabisa. Nikombe mama, mkaribishe Roho Mtakatifu.
Tuombe.
Kabisa.
Amina, tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kutupenda, asante kwa kutupendelea, asante kwa ajili ya chumba cha siri, asante kwa ajili ya watumishi wote wanaotumika humu, asante kwa ajili ya watoto wako watazamaji wa chumba cha siri. Asante Bwana kwa sababu umewanointi kuwa pamoja nasi. Mungu, tunaweka hiki kipindi mikononi mwako, tunapoenda kukianza, tukianze sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba Roho Mtakatifu utusaidie. Kina kichwa kinasema majibu ya machozi. Mungu, unayajua machozi tunayolia watoto wako, na ninachojua hakuna ambaye hajawahi kulia katikati ya mapito, katikati ya chochote kile, na wengi sio machozi ya kujihurumia, ni machozi kwa ajili ya kuutafuta uso wako. Baba, tunaomba uanze pamoja nasi hiki kipindi, umalize pamoja nasi. Sifa, heshima zirudi kwako, kwa kuwa unazistahili wewe peke yako. Katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amina. Barikiwa sana mama.
Amina Irene.
Mtazamaji, uwe pamoja na sisi hapo, usiishie njiani kwa sababu mwishoni pale tutakuwa na maombi. Kwa hiyo ukiishia njiani ujawa na maombi, yani haikai vizuri. Kwa natamani tuombe kwa pamoja. Leo tuna somo ambayo tunarudia tena kusema majibu ya machozi yako. Karibu sana mama.
Irene, katika maisha ambayo tuko nayo hakuna mtu ambaye hajawahi kulia. Na unaweza ukalizwa na mambo mengi. Mambo mengi yanaweza kukuliza, lakini kuna machozi ambayo ni ya kuutafuta uso wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu wengi wamelia, akina Ayubu, akina Yeremia. Kwanza Yeremia alijulikana ni nabii wa kulia, ni nabii wa kulia kwa sababu ya mzigo ambao Mungu
Anapeleka mbele za Bwana.
Kwa hiyo alijulikana ni nabii wa kina Ezra, kina nani wamelia. Na hawa watu kama wamelia, kilichokuwa kinawaliza ni nini? Kilichokuwa kinawaliza nini? Yeremia analia kwa ajili ya nini? Kina Ezra wanalia kwa ajili ya nini? Ayubu analia kwa ajili ya nini? Mfalme Daudi analia kwa ajili ya nini? Mtu huwezi kulia bila sababu, kuna sababu, si ndio?
Kuna sababu. Na ni kitu ambacho cha kiroho sana, kwa sababu anachokililia hapo, ukimuuliza unalia nini, Anaweza asikuambie, au anaweza Asiwe na Kiswahili kizuri cha kuelezea.
Anaweza asikwambie. Lakini kumbe ni mzigo huko.
Kwa sababu mimi na wewe ni waombaji, tunajua kuomba. Lakini unavyoingia kwenye maombi, si kila maombi unalia. Kuna maombi mengine unasikia mzigo, unasikia kabisa upo, yani kama vile haupo hapa, kuna mahali upo. Alafu unakuta kumbe katika kuomba kwako unakuta kumbe unalia. Unakuja kushtuka kumbe, kumbe machozi unalia.
Machozi yamejaa.
Lakini ukimuuliza unalia nini? Kumbe naweza kawa na kijua ama nisikijue, na ni kama najua ni cha rohoni, kukuelezea wewe inakuwa ni ngumu.
Una majibu. Inashindikana.
Mimi kuna mahali nilienda, nilikuwa tunaomba. Tumekutana kikundi cha maombi. Lakini katika kuomba kwangu pale nilipofika nikuta wenzangu wameshafika.
Okay, wamekutangulia.
Nishafungua kipindi nini kila kitu. Kwa hiyo na mimi nikufika pale lazima nijipatanishe na Roho Mtakatifu pale niombe.
Na eneo lile utembee nao.
Kwa hiyo nikafika tu nikajipatanisha, sababu nikuta walikuwa wamesimama wanaomba kwa kutembea. Na mimi nikaanza kuomba nikasimama. Nilivyopiga hatua moja mbili tatu pale katika maombi, sauti ikaniambia rudi, kaa.
Okay.
Yaani nikae, aseme na mimi kaa. Nikasema jamani, sasa nibidi nikae. Nilivyokaa Mungu alinisemesha taarifa mbili ambayo ilikuwa ni nzito sana.
za maeneo yale
Taarifa ya kwanza akaniambia mimi siabudiwi.
Kwenye lile jambo ambalo nilikuwa naombea au huyo mtu ambaye naombea.
Sipo mimi, yani Mungu sipo.
Anaambia mimi siabudiwi. Anataka kunielewesha kwa nini siabudiwa. Yani kaanza kunionyesha yani kuna vitu.
Mambo yaliyopo ambayo yamefanya yeye asiabudiwe.
Sasa ukiniuliza, yani pale katika maombi ya pale sasa, yani ni maombi ambayo ya sasa najikuta nina mzigo na ile taarifa ambayo Roho Mungu amenipa.
Amekupa.
Kwa hiyo unakuta ninavyoomba nina machozi, nina mzigo kweli kweli, naugua jua hili.
Chozi.
Lakini ukija kuniuliza, yani unalia nini? Nini?
Huwezi kuielezea, huwezi kuielezea.
Sina Kiswahili kizuri cha kuweza kukuambia. Kwa sababu ni kitu ambacho yani mawasiliano yako na Mungu wako roho hai.
Peke peke.
Ndio maana kwa mimi na huwa nakuwa na lugha moja hivi. Ukiwa na mimi hata kama tulale kwa pamoja hivi, mimi Roho wa Mungu anazungumza na mimi, wewe huwezi kusikia chochote.
Sio rahisi.
Kwa sababu wakati huu Yesu ndo anazungumza na mimi kupitia Roho wake Mtakatifu. Yaani unakuta anakusemesha. Wewe uliko karibu wala huwezi usisikie.
Sasa
Ni kazi ambayo anakupa wewe.
nikuulize swali. Ulikuta wanatimu wenzako wameshaanza na wanaendelea.
Umeshaanza. Wanaendelea. Nikija kugundua
Ina maana ule mzigo Mungu hakuweka kwao,
naweza kabla ameweka mzigo ni kitu kingine, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unasema ombi kwa pamoja, sawa, tuombe kwa pamoja, lakini huo una hakika kila mtu anapewa
pakeji yake.
kila mtu anapewa kazi yake ya kufanya.
Ya kuombea hili, ombea lile, ombea hili, ombea lile.
Ni kama vile kazi ya shamba, wewe unang'oa, wewe unalima, wewe unakata mti, wewe unafanya nini, yani ndio vitu ya namna hiyo.
Na baada ya kuomba mzigo ulishuka au
Mzigo ulishuka, lakini ni jambo ambalo nilienda kulitafakari, nikaanza ni kama ni ujumbe ambao nimepewa ambao nilikuja kupewa, yani nilikuja si nisemeje, yani kufuatilia pia na katika hali ya mwili kugundua kwamba ni kweli Mungu alichokizungumza hapa ni kweli Mungu anasema.
na kuliombea? Kujua kwamba kwa sababu Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, anachokuambia, kwani Mungu anataka sifa kwako?
Ni kama vile unasema unalia, mtumishi wako ni mtu. Mungu anakuambia, ah. Mimi nakuwa na tabia moja, Mungu anisamehe, na sijui kama mtazame naye ana tabia hiyo hiyo au vipi, na tabia kumuuliza Mungu swali.
Yes, ni tabia nzuri sana. Tabia nzuri sana.
Yeye anamuuliza Mungu swali moja mbili tatu, je, ni mtumishi wako? Kuna mtumishi mmoja alikuwa anamwangalia kwenye mtandao, nikamwambia Mungu, mimi naomba nikuulize swali juu ya huyo mtumishi moja mbili tatu, ni mtumishi wako?
Umemuita huyu? Umemuita?
Usiku nikaota ndoto niko kwake nilichoshuhudiwa, nikasema yes, hey, si mchezo. Kwa hiyo yani kuna mahali atakuwa umuulize Mungu ni nani, tofauti na wewe ambaye unambega unaoa unaolewa, muulize Mungu ni kweli
Ni mtu sahihi
ni mtu sahihi kwangu, ndo ulionipa huyu? Mungu atakwambia ndio ama sio.
au sio? Amina. Bwana asifiwe.
Anakuambiaje? Sasa hiyo ni nani nyingine sasa, kwa sababu mtu ajue, watu wengine wajue kwamba Mungu anazungumzaje.
Hawalijui. Siku moja Irene, tusiende huko. Bwana asifiwe.
Ndio nasema siku nyingine au kwa yule mtu mmoja ambaye anatamani kujua Yesu anazungumzaje na yeye, anifuate, nitamwambia, kwa sababu Mungu anazungumza kwa lugha nyingi na jinsi unavyoelewa wewe.
Bwana asifiwe. Amen.
Ndio maana akaambia kama unazungumza lugha inakuwa ngumu sana, Yesu naomba useme na mimi kwa lugha nyepesi.
Nikuelewe.
Anakuambia.
Mimi ya Irene huwa kuna time nafika namwambia Mungu, yani naomba useme na mimi kwa sauti nikuelewe. Yani kwa sababu ile namwambia akasema na mimi kwa sauti nikuelewe. Nataka nikuelewe, nisikie sauti yako. Jamani.
Na anasema kwa sauti sana, yani Yesu anasema kwa sauti sana.
Kwa sababu mimi wakati mwingine naambia Mungu umenong'ona sijakuelewa, eh? Umeleta ujumbe wa ndoto nataka sauti nikusikie. Kuna siku alisema kwa sauti mpaka nikatamani kukimbia
Mimi kuna muda nilienda kuna siku nilienda kufanya huduma kwa mtu, mtu aliniomba sana, mimi sipendaki kutoka.
kutoka.
Mtu alitaka nikafanye huduma nyumbani kwao. Na ni kweli aliniomba, mwisho wa siku naambia Mungu, naomba nisiende peke yangu, twende wote. Sitaki uniache juu hili.
Yeah.
Nilipofika tu, tupo tunaongea, lakini Roho Mtakatifu anaendelea kunipa taarifa. Mimi nabaki kushangaa, baki kushangaa, baki kushangaa.
Za pale.
Lakini leo hii ninaposhuhudia hapa, zile taarifa zote ambazo Mungu alikuwa ananisemesha zilionekana katika macho ya nyama.
Zilikaa mezani. Zilikaa mezani.
Mungu anasema tena kwa sauti. Nipo pale, yani kama vile mtu ananisemesha yuko hapa amesimama pembeni.
Mungu anasema mpaka unatamani kugeuka. Nani huyu? Unabaki yani kama
Naambiwa angalie pale kwenye ile kona.
kuna moja mbili tatu.
Angalia pale kwenye kona. Kona ziko nyingi nyingi. Sasa ukiwa kwa watu pale huwezi kuja gusa.
Sio rahisi
Angalie kwenye ile kona pale. Angalia kwenye ile kona. Naangalia kona ile, naangalia kona, hakuna kitu chokiona. Bado kumbe angalia kwenye kona. Sasa nikasema ah, huku kumbe nilivyokaa huku naye kumbe kuna kona.
kuna kona.
Waangalia nilichokiona. Nikasema sauti inaambia hicho nilichokiona sio. Hapo kuna moja mbili tatu. Yeah!
Unajua kama mwanadamu
Kibinadamu kuna namna una shake. Kuna namna una shake, yeah.
unajua kama mwanadamu yaani unahisi kama mwili unasisimka.
Ukajitengenezea mazingira.
Nikasema lakini katika macho ya nyama mtu akitazama ni urembo umewekwa, lakini kumbe si urembo.
Sio rahisi, sio rahisi. Sio rahisi.
Kwa hiyo moyoni sana nasema Yesu, nifanye nini hapa? Nifanye nini hapa? Yaani nilipata wakati mgumu. Unajua wakati mgumu? Lakini ashukuriwe Mungu, ni Mungu wa kuokoa. Kwa hiyo kuna mahali mimi naambiaga Mungu, yani namwambiaga Mungu, yani namuulizaga Mungu maswali. Hata kama ukienda kwenye ugeni au ukienda hotelini, umeenda loji, mwambie Mungu hapa niombe nini?
Na lalaje hapa kwanza eh?
Mungu hapa niombe nini?
Au hapa ni sahihi mimi kulala?
Yani nitoe nini hapa? Anakuambia sasa toa kitu fulani.
Yeah. Tatizo watu ushirika
Wewe unaweza kujikuta kwamba unaambiwa hivi, kwa sababu akili yako inasema kwamba ni nyumba ya wageni. Kwa hiyo unakuja watu wa kila aina. Akili inakwambia hivi, hapa ni roho ya uzinzi imejaa. Sawa, ipo. Wewe unaweza kusema roho ya uzinzi toka, toka roho ya uzinzi. Sawa. Mungu akwambia kumbe kuna kitu kingine kikubwa.
yeah, ambacho ni tofauti na hii
Kumbe kuna raha ya kumuuliza Mungu, hapa niombeje? Bwana Yesu nakushukuru kwa kunifikisha hapa, niombeje? Sauti ya Mungu anakwambia futa au ng'oa kitu fulani. 1 2 3. Unaweza ukashangaa, sasa unaunganisha hiki ambacho nakielewa, unaisha na kile ambacho umepewa.
na kile ambacho Mungu amekwambia.
Kwa hiyo naanza kung'oa, futa, haribu. Yaani mimi nakoga, yani hapo kwa unakuwa umechoka. Naambia sikiliza. Nyie roho ambayo mko hapa, ama nyie walinzi wa kipepo mmetumwa mko hapa, ama hizo chochote ambacho hapa sasa, mnipishe mimi nalala.
Na
Kaeni mbali na mimi, nikiondoka nyinyi mniendelee na kaeni mbali na mimi, atoka kabisa.
mtaendelea na ratiba zenu.
Niendaga kwenye nyumba moja hivi.
Nataka kupumzika.
Niendaga kwenye nyumba moja hivi. Hiyo ilikuwa ni nyumba si lodge, ni nyumba ni familia ya mtu. Hapo ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda. Kutokana na mazingira jinsi nilikuwa nimeenda pale, sikuenda kwa furaha, nienda kwa shida kuja kuwaona.
Okay.
Nilicho kisema pale, nikamwambia sikiliza, wewe ulioko hapa, naomba unipishe nilale.
Nataka kulala.
Nataka kulala, yani nipishe kabisa, yani usinisumbue, kaa mbali na mimi. Yeye nasinzia tu hivi, naona bonge la mjusi, naona katika ulimwengu wa roho limjusi likubwa kama like.
Lina
Nikasema, nijiuliza moyoni mjusi, nikamwambia mimi alafu kwenye ndoto nikamwambia nimwambie nyamaza kimya hivyo usinisumbue nilale. Kwenye ndoto hivyo nangu.
yeah.
Hivyo mka naambia Yesu mimi nakushukuru. Kumbe kuna bonge la kitu, maana ilikuwa sielewi. Unajua ukiwa rohoni, ukiingia unakuwa kama vile kuna kitu ambacho hukielewi, lakini huwezi kujielezea.
Sio rahisi.
Lakini kuna kama vile umebanwa, yani kama vile yani
Sio rahisi. Huwezi kama ni, hata kama kulala ujikuti unalala. Yaani unajikuta kama vile mbona ukikaa kitandani hapaeleweki.
lakini kama hakuna ulinzi wa Mungu pale, pia ukiingia pale unaona kama kuko wazi. Uko ndani lakini unaona kama kuko wazi. Ukiona wazi huo na Mungu anachokwambia funga, yani hakuna kitu hapo katika ulimwengu wa roho.
Kuna shida.
Kuko wazi.
Kuna shida.
Si uko na tunaenda twende.
Asante, nakushukuru.
Maana unauliza swali na nifanyaga mpaka nikaenda mbali.
Ndio, na inatusaidia kwa sababu watu leo Irene, hata ukienda sehemu kumuuliza Mungu hichi chakula nile? Hapana.
Hapana.
Haya maji walioandaa hapa ninywe? Je, ni yaombeeje? Hatuna hiyo desturi. Kwa hiyo watu wa Mungu kuna maeneo tume kumbe yameandaliwa kwa ajili ya ombea.
Kwa sababu yameshafungwa kwa siri, basi naona kama ni kunywa tu pasipo kuombea. Kumbe ni lazima uombee. Mimi ni shahidi. Umeniuliza habari ya chakula nikaanza kukumbuka vitu vingine. Tuende kwenye sherehe. Sauti kanisemesha, bado niko nyumbani, usile nyama.
Ukafika na roho wa nyama ukataka kuitandika kisawasawa.
Usile nyama. Akaniambia usile nyama. Kilichonikuta naomba niishie hapa.
Ukala nyama bwana.
Kilichonikuta naomba niishie hapa.
Ila nyama ulipiga?
Maana kazi yake.
Usicheke utuambie nyama ulikula?
Ndio maana kilichokuta niishie hapa. Nyama nilikula lakini sikula hata nyingi. Tonye ya kwanza.
Ila umeambiwa usile nyama hata kama ungekula moja.
Ya pili. Sasa naambia nilikwambia usile nyama, nikaishia hapo. Kilichonikuta gharama yake anajua Yesu.
Mungu ndiye anayejua. Alikupiga kweli kweli.
Lo, lakini namshukuru Mungu aliniponya akanitoa huko.
Amina, amina. Anasema yeye upiga pia uponya majeraha.
Kwa hiyo Mungu anaangalia cha rohoni, sio kama nyama nakula peke yangu.
Unakula watu wote.
Yaani meza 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 vitu vinaletwa pale, yani hivyo.
Heka heka, kumbe kuna kingine kimeandaliwa kwa ajili ya
Yaani ni sio kanyama, yani nyama. Sio kanyama lakini nyama.
sio mchezo.
Sasa ujiulize, yani Mungu aishajua unaelekea wapi, kitu gani kinaenda kufanyika. Sasa wewe mwanangu, wewe unapenda nyama, usile. Lakini nyama inakuja na meremeta ya moto hivi karibuni.
Nyekundu imetengenezwa.
Kwa hiyo tumsikie Mungu anavyotuelekeza.
Mungu anavyosema na sisi.
Kweli kuna vingine anakuzuia, anakuta ni vya muhimu cha maana sana. Ni unakiona mwilini lakini roho Rohoni. Mungu ashajua kwamba si salama.
Kuna kitu hakijakaa sawa. Bwana asifiwe.
Amina.
Irene, nisomea Ayubu 30:25 tuwaone hawa watu waliolia na katika kulia kwao Mungu alijibuje? Mungu alionekanaje? Mungu alijidhihirishaje?
Amina.
Bwana asifiwe.
Ayubu
30.
30 mstari wa 25. Na Mungu anasema, je, mimi sikulia? Ngoja, nasema je, mimi sikulia kwa ajili ya huyo aliyekuwa katika taabu?
Bwana asifiwe.
Amina.
Umeona eh? Je, mimi sikulia kwa ajili ya huyu aliyekuwa katikati? Kumbe mtu akiwa kwenye pito, lia kwa ajili yake. Kuna namna utamtoa kwenye hilo pito au hiyo taabu, aende eneo ambalo ni salama.
Nimalizia au tuendeshe hapo?
Malizia.
Maana hatujamaliza.
Malizia.
Nafsi yangu je, haikusononeka kwa ajili ya wahitaji? Nimeishia hapo.
Umemwelewa vizuri mwandishi?
Nafsi yangu haikusononeka katika kwa ajili ya wahitaji.
Kwa ajili ya wahitaji. Umemwelewa mwandishi?
Kwani kuna nimemwelewa, lakini hapa pia kuna upana kidogo, kwa sababu dunia leo ama mafundisho ya sasa hivi ama malezi ya sasa hivi, kama tulikuwa tunazungumza kile kipindi kilichopita, si nisemeje?
Mkubwa, sio mdogo.
Yaani hapa paka upige goti ulie kwa ajili ya Irene, ulie kwa ajili ya Beatrice, unamlilia Mungu, fanya jambo juu ya Beatrice. Hivi tuko kweli?
Hatupo. Mimi ngoja ni ngoja, umenikumbusha kitu.
Eh?
Hizi nilikuwa naongea jambo na baba pale nyumbani. Sijui story yetu ilianzia wapi. Nikakumbuka kuna miaka ya nyuma nilikutana na tukio kwenye gazeti. Lile tukio liliniumiza sana kwa sababu nilikuwa nalisoma, yani ile picha nikaichukua nikaitoa kule nje ya nchi nikaileta kwenye maisha yangu. Nikasema sasa huyu ni mimi. Huyu ni mimi. Nasubiri masaa mawili au matatu mbele mtoto afe. Hivi kweli niko tayari? Nikasema no.
Hapa.
Hata hawa wazazi sasa naomba Mungu ufanye kitu. Mimi Irene najifunga kanga tumboni kwa ajili ya mtu ambaye hata kumjua sifanye nini, simjui na hayupo Tanzania.
Na hayupo Tanzania.
Nikajifunga kanga. Sasa nikaomba kadri nilivyo. Sasa juzi katika story baba akaikumbuka. Alivyoikumbuka akasema ila na pale uliomba kwa maana umetoka chumbani macho yote
Umebeba mzigo, unalia kwa ajili ya jambo Mungu fanya.
yamebeba mzigo. Na Mungu Irene akafanya. Mtoto hakufa masaa ambayo madaktari walikuwa wamefanya nini? Kumbe kufa ni saa ya Mungu mwenyewe aliyekuleta duniani, anajua muda atakao kuondoa.
Wamefa. Kabisa. Kabisa.
Ni ndani ya miezi 3 na 4 yuko mbele ndio katoto kakaja. Lakini amekufa bila wazazi kujua kwamba atakufa saa 4. Irene, ni ngumu sana. Unauguza mtoto wanasema saa 4 atakufa.
Na wakati watu daktari anamwambia atakufa sana.
Kweli.
Yaani ni ngumu sana.
Kwa hiyo unaona
Lakini wapo pia ambao bado wapo pia ambao unakuta amebeba jambo lake. Na kukumbuka ni rafiki yangu na ni pia ni mshirika mwenzangu. Yaani ni mtu wa karibu ambaye kwenye nyumba yake alikuja kupangisha wapangaji mmoja hapo ni binti ambaye amechelewa kubeba mimba ama kupata mtoto kwenye ndoa.
Ndio.
Ndoa imekuwa ina miaka sio ni 5 ile hajapata mtoto bado. Kwa akaugua ndani ya moyo.
Ndio.
Akamwambia hapana, hichi kitu hapana. Hata kama kweli ni mume wake daktari, yani kweli mmesoma, mnaelewa ni habari ya sayansi, lakini hichi kitu mimi nataka yani tukipeleke rohoni zaidi.
Kuna kitu cha kiroho hakijakaa sawa.
Kwa hiyo akanipigia simu ananiambia, Irene bwana, ninachotaka kuna mpangaji wangu hivi moja mbili inaniuma.
Tusikae nacho mwilini.
Bado hajawa na ni mtu ambaye pia hajakaa muda mrefu, akaona hili alishughulikia, akalibeba, akamleta.
Mama kwenye familia
Tukaingia kwenye maombi. Kwa hiyo katika maombi ambayo alikuwa tunaomba, kumbe mapepo kumbe alikuwepo kweli ambayo imeshikilia kizazi.
Hataki mtu azae.
Hataki mtu azae. Mapepo yanapanda, yani yanazungumza, yakazungumza na huyu ambaye sasa si pepo, ni mapepo.
Kila mmoja ajenda yake, kila mmoja lina ajenda yake. Mapepo, kila mmoja lina ajenda yake.
Ndio ushangae. Halo. Yaani unaona kweli mapepo yapo. Unaomba, unakemea hiyo roho ambayo iko kwenye kizazi. Anasema unatusumbua sisi ambao uko hapa, mbona huyo loko hapa umemwacha wapi? Amekaa kwenye pete.
Haya.
Unatoka kwenye pete anasema umetufukuza, lakini wa sawa, lakini mbona huyo umemwacha wapi?
Mbona bado kwenye kiuno?
Amekaa kwenye kiuno.
Umetufukuza kwenye kiuno mbona? Yani nakwambia
Mbona kwenye kinywa?
Unajua ni mapepo.
Kila eneo.
Lakini tukaenda sio kama labda ndani ya mwezi mmoja ndio huyo binti akapata mimba, hapana. Kukakaa tuka miezi. Lakini mapepo yameisha na bado tunaendelea
na maombi.
Akasema mimi siachi kumbeba huyu binti kwenye maombi.
Nitamleta mpaka kieleweke.
Mungu anasemaje hapa? Yaani mpaka kieleweke.
Sasa niambie, ni watu wangapi?
Amehama, yuko anaishi nje ya Tanzania, lakini bado anambeba katika maombi.
Nakuuliza.
Sasa mwaka
Nakuuliza, ni watu wangapi wana moyo wa hivyo?
Wani wachache.
Ni wachache.
Kwa sababu yani amemwambia, yani kwa sababu huyu amebeba, kwa sababu ni maombi nimeshaomba na mapepo yameshaisha bado. Yani kama vile mimi na maombi tena, kaambia hapana, wewe utaacha, lakini mimi siachi. Naamini Mungu kama alivyonizalia mimi nikapata watoto kadhaa, na wewe utapata watoto, utapata.
Kuna jambo anaenda.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza mwanzoni, yule binti akajifungua mtoto wa kiume.
Haleluya. Haleluya.
Yani nikashangaa. Sasa akaja, uzuri alikuwa tayari na yeye yuko Tanzania, akaja hapa akamwambia tumekuja tukamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu binti. Tulimshukuru Mungu. Yani nikasema jamani, mwacheni Mungu
aitwe Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Kwa hiyo nikaona kabisa jinsi gani sasa yani alikuwa na ule mzigo mpaka ufunge safari tuje tushukuru Mungu kwa pamoja.
Bwana asifiwe. Ni kuchukua mzigo. Yeah. Na Irene, inawezekana
Yani
tunaweza tukasema alilia.
Sasa machozi yake Yameleta majibu.
yameleta majibu. Bwana asifiwe.
Amina.
Daudi anasema nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Lakini alilia, alilia. Na haya machozi yalileta majibu. Mmenilaumu, ndiyo nimelia, mmefanya nini? Lakini yes, yes.
najua anachokifanya katika ulimwengu roho na Mungu wangu lo hai. Mpaka mimi je nitafute unijue mimi au nikujulishe unielewe ndipo nilie. Nimechelewa. Silii kwa ajili ya mwanadamu, nalia kwa ajili ya Mungu kumng'ang'ania afanye hili.
Yeah. Yeah.
Afanye wapi? Afanye juu huyu mwanadamu. Na anafanyaje? Anafanya, anaanzia rohoni ndipo majibu katika hali ya mwili. Tatizo sisi wanadamu tunalazimisha mambo yatokee mwilini. Kumbe yanaanzia rohoni ndipo mwilini.
Na tunapoona mambo hayaendi, Irene, tunapoona mambo hayaendi, kulia ni lazima. Kuwa wakavu hivi hapana. Mungu analitaka hilo chozi ili asukume mambo yafanye nini, yaende. Sasa leo hivi wamama waliaji wapo
Wapo, lakini sijui kama tunalia kwa kumaanisha rohoni au tunalia
kwa kumaanisha au tunalia ili tuhurumiwe.
au naomba, yani inaonekana na mimi ni muombaji ya kelele kelele za mdomoni au za rohoni.
Mungu aingilie kati. Isaya 16:9 anasema, basi naililia mizabibu ya Sibma kwa kilio cha Yazeri, nitawanyeshea machozi yangu e Heshboni na Eleale, kwa kuwa kelele za vita zimeyaangukia mavuno ya matunda yako na mavuno ya mizabibu yako. Isaya alilia kwa ajili ya mahitaji ya wale watu. Kwa hiyo unayaona machozi eh?
Mimi sasa hapa nakuja hapa napata majibu ya huyo. Mimi kuomba kwangu kumsihi Mungu, Mungu atainua watu kumsaidia yule mtu. Wakati huo sina hela, sina nguo ya kumpa, sina chakula cha kumpa, si unaelewa?
Haleluya. Yeah.
Lakini mimi maombi yangu nitaomba Mungu afungue njia ili yule aweze kupata kile chakula, ama yule aweze kupata matibabu, ama Mungu ulete daktari ambaye anaielewa hii shida, akimpa hicho kidonge huyu mtu apone. Si unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Lakini sasa wakati huo, yani Mungu anainua msaada, kumbe kupitia machozi yangu nimesimama kweli, namaanisha. Ni kama vile shamba, mtu unavyolima anakuja kula mwenyewe.
Hapana, wewe utakula magunia 1000 wewe mwenyewe.
Kumbe unaweza kukuta wewe ambao umelima wa kwanza, hata hindi mwenyewe la kwanza, hata ile hindi bichi hujalionja, unakuja kukutana labda na ugali baadaye, na saa zingine unaweza kukutana na ugali, lakini umelima.
Hujalionja. Hujalionja.
Kwa kutumia nguvu ama gharama ya muda, si inaitwa gharama, inaitwa sadaka au inaitwa nini?
Irene.
Yaani muda ni sadaka ya muda.
Ni inaweza ikawa sadaka, ni sadaka ya muda. Sadaka ya muda.
Sadaka kujitoa kwa ajili ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Lakini ukiwa tayari, kama uko tayari unaigaiga, basi na Mungu anakuangalia, anapita pembeni, sababu yeye Mungu haigwi.
Aka na pretendiwi.
Anataka umaanishe. Ndio maana Mungu anasema tuwe na bidii. Sema itakuwa utakapokuwa Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako tena kwa bidii. Sio sauti inakuja hivi hivi tu.
Hiyo bidii tulishaiondoaga, haipo.
Tulishaiondoa.
Ingekuwepo tusingekuwa hivi tulivyo. Tulinyofoa, haipo. Mbaki itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako umeishia hapo unanyooka. Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, mtafute Ezra 10:1.
Ezra wewe unampata leo hapa?
Haya, ngoja basi mimi nimsome.
Haya.
Wakati namsoma Ezra, wewe msome Nehemia 1:4. Umtafute alafu tamsoma. Ezra 10:1, maandiko yanasema, basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa la wanaume na wanawake na watoto, maana watu wao walikuwa wakilia sana. Ezra kaanza kulia kwa ajili ya lile kusanyiko. Wale watu walivyosogea nao wakaungana naye.
Kwa hiyo ni maandalizi ya rohoni sasa. Ni kama vile sasa unakuwa umetangulia kanisani au kwenye semina. Yaani Mungu anakuambia sasa fanya kazi hapa.
Kwa hiyo Ezra kaanza kulia, au anao mtumishi wa Mungu analia. What's wrong with him? No, hebu na sisi tufanyeje?
Tulie.
Ina maana kile ambacho Ezra alikuwa amekibeba tayari kupitia na machozi ya wale, Bwana akafanyaje? Kulikuwa na jambo halijakaa sawa. Umeipata Nehemia? Nehemia 1:4.
Hapa inasemaje? Siko nimeandika maandiko yake.
Anasema hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele ya Mungu wa mbinguni. Ina maana unapolia kuna jambo Mungu analiona. Yaani machozi yale unayoyadondosha yana kitu mbele za Mungu, na Mungu anajibu, ya machozi yako
ana majibu kabisa.
Nehemia kuna mambo yaliharibika huko, alipopata taarifa akasema, he, mwingine sasa ngoja ninyanyuke niende hivi, utafika leo? Hata wangekwambia Irene kuna jambo limetokea kule SGR, utafika leo?
piga magoti, Ni mtoto aliumia shuleni. Sasa nikawa nawaza niende nifanye nini hapa? Nikasikia ingia kwenye maombi, komboa damu yake.
Lakini ungenyanyuka ndo unakimbia.
Nikaanza kurudisha, sikiliza we damu, wewe ulochukua damu, yani nikaanza kurudisha damu. Kwa hiyo nikawa naonyeshwa tairi. Kumbe mtoto alidondoka kwenye tairi, mimi nilikuwa nikajiuliza kwamba huko shuleni mbona hamna tairi? Mimi nilikuwa nabisha kama nabisha na Roho Mtakatifu. Nikoje kumuuliza mtoto, hivi ulidondoka eti? Nikamwambia, kwani pale kuna tairi pale kwenye nani? Akaambia zipo mama, akaanza kunielekeza kaza. Kumbe
kuna kitu. Umeona eh? Sasa anatujua tatizo sisi wajeuri, wabishi, wajuaji. Hilo eneo linatupa taabu. Irene, tafuta Yeremia 8:21. Hapa nataka kumzungumzia Yeremia. Alijulikana kama nabii aliaye kutokana na ule mzigo wake mkuu wa sala aliyobeba kwa ajili ya watu wake, au wa maombi aliyobeba kwa ajili ya watu wake. Ina maana Yeremia alijulikana ni wa kulia.
Yeremia 28.
Yeremia 8:21. Lakini Nehemia alilia baada ya kupata habari za huko Shushani ngomeni kwamba kuna mambo hayako sawa. Mji umeteketezwa kwa moto.
Na Mungu anasema katika Yeremia sura ya 8 mstari 21. Anasema kwa sababu ya maumivu ya binti, kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu, nimeumia mimi, nimevaa kaniki ushangao, ni kweli ushangao umenishika.
Sauti ya Irene.
Nimevaa kaniki ushangao umenishika.
Kwa nini analia? Kwa sababu ya binti?
Kwa sababu ya mabinti ya watu
sasa hawajaenda sawa. Kuna kitu anakiona hakiko sawa.
Leo tunalia na mabinti zetu kweli.
Ndio hicho nakwambia, kama wale watu wa zamani walilia, akina Yeremia hawa.
Maana mabinti wanatuumiza.
Yeremia analia kwa ajili ya mabinti, eh? Analia kwa ajili ya nini?
Binti sasa hivi anakuta, lakini unaweza kukuta hata yaani unaweza kukuta hata sio binti tu, hata mama mtu mzima.
Sisi leo tunalia maombi yetu hata machozi.
Yaani unaweza kukutana naye barabarani kitu anachokuvalia mpaka unashangaa.
Yaani na sio kuvaa kinywa, anatamka nini?
Anaogopa nini?
Je, tunalia?
Yaani alafu anajua kwamba wewe hapo unanishangaa kwa sababu tu ya muonekano wangu na jinsi nilivyo. Yaani amejiandaa.
Kwa hiyo kuna namna ya kujiami, defense mechanism inatembea kwenye
Yaani Yaani ukinisemesha tu jibu ninalo.
Jibu ameshaliandaa.
Amejiandaa.
Mungu atusamee. Unaona, kwa hiyo mtu huyu analia kwa ajili ya kitu ambacho hakijaenda sawa, na Mungu anasubiri machozi yako Irene ili arescue jambo ambalo halijaenda sawa. Lakini swali lako linarudi, je, tunalia leo? Tunalia Irene?
Muda huu upo labda muda kukaa kusema leo sasa, Mungu leo naja omba kwa ajili ya mabinti. Leo saa 6 nimeomba kwa ajili ya mabinti. Nikiamka usiku niombe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya 1 2 3. Mungu sawa, nikiomba usiku na yaani unatakiwa muulize Roho Mtakatifu. Hata ukiomba kwa ajili ya mabinti, kulia kwa ajili ya mabinti, unalia kwa ajili gani? Yaani unapomwombea ili afanyaje? Aache kuvaa mavazi? Kwa sababu mpaka avae hilo vazi ambalo alimpendezi mwanadamu, alimpendezi Mungu, ina maana ndani yake kuna kitu hakijakaa sawa.
Yes.
Ndio maana anavaa ili vazi, anaona kama ni shida. Yaani anaona kama ni sawa. Ye mwenyewe shida sio vazi. Shida ni yeye mwenyewe ndani.
Na ukimnyokea hawezi kukuelewa. Kwa hiyo wewe mzigo ni
Hawezi kukuelewa. Yaani Mungu amtengeneze, aweke matengenezo ndani.
ina maana ulie huku kama Yeremia anavyowalilia, ulie kama Ezra alivyolia mpaka na wao wakaungana naye wakafanyaje? Wakalia. Ulie kama Daudi alivyolia. Hayo machozi Mungu anayaona na atafanya kitu. Shangaa ndani ya mwezi, ndani ya miaka yule binti amerudi kuwa mtu mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeremia, tafuta Yeremia 13:17, wakati mimi nasoma Yeremia 9:1. Anasema, laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemichemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao walio uawa wa binti wa watu wangu. Umemsikia Yeremia kinachomliza? Umekisikia? Hebu tusome hiyo Yeremia 13:17.
Nasema bali kama
Sauti mtumishi.
Sauti mbona kubwa?
Sio kubwa.
Na Mungu anasema bali, neno Mungu anasema katika Yeremia sura ya 13 ule mstari wa 17. Na Mungu anasema hivi.
Basi.
Anasema basi je?
Soma.
Anasema bali, so basi. Bali kama hamtaki kusikia roho wangu, roho yangu italia kwa siri kwa sababu ya kiburi chenu, na jicho langu litalia sana na kutoka machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa.
Hebu rudia tena, rudia tena, tujaze hapo. Rudia tena. Rudia tena.
Kwa kweli Mungu ana nyundo zake na majibu yake yaliyojaa wazi. Yeremia sura ya 13 mstari wa 17, neno la Mungu nasema, bali kama hamtaki kusikia, roho yangu italia kwa siri kwa sababu ya kiburi chenu, na jicho langu litalia sana na kutoka machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna haja ya kuongeza kitu?
Yani hamna.
Naomba nisome Yeremia 14:17. Maandiko yanasema, nawe utawaambia neno hili, macho yangu na yatililike machozi usiku na mchana, wala yasikome, kwa maana bikira binti ya watu wangu amevunjika mavunjiko makuu kwa jeraha isiyoponyeka. Anataka machozi ati kwa sababu kuna mambo hayako sawa hapa Irene. Mavunjiko makuu ina maana ni jambo limepiga eneo. Anafanya nini? Analia. Hebu
Halo.
Maombolezo 2:11 utaipata haraka.
Maombolezo hiyo mwachie mtazamaji atasoma kutokana na muda umetuacha.
Haya, Maombolezo 2:11 atasoma tena Maombolezo 3:48 51. Atasoma na Matendo ya Mitume 20:31. Hapa tumeendelea kuona kuwa machozi yamekuwa na sababu yake kutokana na mambo hayakai vizuri yatusababishe tulie tena kwa mzigo. Mambo yetu au mambo unayoyaona kwenye ulimwengu tulionao. Nilikupaga ushuhuda mmoja, nalilia watoto wa Nigeria, sina hata ndugu kule, lakini Mungu alifanya kwa ajili ya kufunga na kuomba.
Na umeutoa sasa hivi hapa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, atusaidie sana.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya. Mungu anatukumbusha turudi kwenye nafasi yetu ya kuzungumza na yeye.
tena kwa njia ya machozi. Si machozi ya kuiga, si machozi ya kujihurumia.
Kujihurumia.
Ehe. Ni machozi ambayo unamaanisha ambaye ataenda kuzaa jambo au anaenda kuleta majibu mazuri kabisa. Kwa hiyo tulieje na tufanye nini? Kuna mwingine anasema hivi ni ili nilia ile machozi yenyewe kabisa, nawezaje kulia?
Nawezaje kulia?
Kama yani unashindwa kupata majibu au unashindwa kuelewa ulieje ama uendeje mbele za Mungu kumiminika mpaka uhakikishe kwamba unazungumza na Mungu wako aliye hai. Unaweza kauliza swali, unaweza kaniuliza mimi au unaweza kumuuliza mama. Namba za simu ziko hapo zinajieleza kabisa. Au tunakukaribisha ndani ya chumba cha siri, ila hautaonekana huko nje, yani inakuwa ni siri, ndio maana tukaita chumba cha siri.
Akaribia chumba cha siri
Kuna mambo ya sirini yako mengi humo yanafanyikia humo ndani ya chumba cha siri.
na yanafanyikia hapa hapa.
Basi tuingie kwenye maombi. Mama, si tuombee leo.
Tuombe. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako mkubwa kwetu. Asante kwa ajili ya yote ambayo umeendelea kuyatenda katika kila hatua za maisha yetu. Tunashuka na kunyenyekea tukiomba toba na rehema katika kila hatua za maisha yetu. Baba, kuna maeneo mengi hatujaenda sawa, kuna maeneo mengi hatujatenda sawa. Utusamee sawasawa na maagizo yako, utusamee sawasawa na neno lako. Ulisema tukiziungama dhambi, wewe ni mwaminifu na haki, utatusamehe wala utazikumbuka tena. Asante mwaminifu kwa ajili ya msamaha ambao umeuachilia kwetu. Baba, tunasogea kwako tena tukiendelea kusihi huruma zako juu ya maisha yetu. Baba, somo letu lina kichwa kinaongelea habari ya majibu ya machozi yetu. Mungu, tumeona kwenye maandiko matakatifu watumishi wako kina Yeremia, kina Isaya, kina Daudi, kina Ezra jinsi walivyolia na kitu gani kiliwafanya walie. Kuna mambo hayajaenda sawa katika maeneo waliokuwepo. Wakiona mabinti wanaenda tofauti, lazima machozi yaliwachuruzika, machozi yaliwamiminika, machozi yalikuja. Tunaona maeneo mengi ambayo mambo hayajakaa sawa, watumishi wako wamelia. Yeremia alikuwa na mzigo mkubwa sana na alikuwa mtumishi wa machozi, alilia sana kwa sababu ya mambo mengi hayakwenda sawa. Kuna wakati alitamani macho yake yachuruzike machozi. Kuna wakati alitamani kope zake zikae kwa namna ambavyo anaweza kulia. Baba, tusaidie hata si wamama wa leo au watu wa leo, tunapoingia kwenye maombi utupe machozi pale ambapo tunaona ulimwengu haujakaa sawa, tunapoona mambo hayajaenda sawa, tunapoona kila kitu ambacho kinatakiwa kiende vizuri kimeshindwa kwenda vizuri. Leo kuna mambo yanaenda tofauti kabisa na mapenzi yako, lakini watu tumebaki kuyaangalia na kuyaona ni ya kawaida. Hapana Mungu, tunaomba neema yako itushukie, tulie kwa machozi, kwa sababu wewe umetuambia utafuta kila chozi, na hilo chozi ambalo limetoka kwa ajili ya jambo fulani, Mungu hutanyamaza, hutanyamaza kabisa, kwa sababu tumeona kina Ezra walipolia, Ezra alipolia na watu wale na mabinti wale na vijana wale waliungana naye wakalia, na Mungu ulirescue hicho kitu ambacho kilimfanya Ezra alie. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya machozi ambayo umeyaweka kwangu, umeyaweka kwa Irene, umeyaweka kwa mtazamaji. Tunaamini kabisa atakaposimama kwa ajili ya jambo fulani ambalo halijaenda sawa. Wakati mwingine hata mabinti zetu uvaaji wao umekuwa sio mzuri, wamama sisi uvaaji wetu pia umekuwa sio mzuri. Baba, katika jina la Yesu, atakapoinuka mtu kuomba kwa machozi, Baba, tunaamini utaachilia majibu, kwa sababu machozi yetu ni machozi ambayo Mungu unayatazamia. Tulie ili wewe uruhusu majibu yaingie kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu neema yako ni kubwa sana juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu hujanyamaza wala kutupungukia. Asante kwa sababu hata sasa machozi yangu yanaweza yakafanya kile ambacho hakijakaa sawa kiende sawa. Hata sasa machozi ya mtazamaji yanaweza kafanya kile ambacho hakijaenda sawa kiende sawa. Hata sasa machozi ya mtumishi wako Irene yanaweza yakafanya kile ambacho hakijakaa sawa kiende sawa. Haijalishi ni eneo gani, lakini ili mradi kaona pajaenda sawa, anarudi magotini na kulia na kuomba kwa machozi. Mungu hutanyamaza. Ninaamini kabisa utaachilia majibu sawa sawa na mapenzi yako, kama ambavyo kina Yeremia walilia na ukajibu, kama ambavyo kina Ezra walilia na ukajibu, kama ambavyo Daudi alilia na ukajibu, kama ambavyo Isaya alilia na ukajibu. Ninaamini hata sisi leo tutalia na wewe Baba utaachilia majibu. Tusinyamaze katika hili eneo. Tunaamini Mungu unasikia na ulisema kila chozi litakalodondoka Baba ni la thamani kwako.
Na unalijua na kuna namna utafanya ili tutoke hatua moja kwenda nyingine. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Kwa namna ya kibinadamu unaweza usikielewe, lakini kwa namna ya rohoni, tufungue masikio ya rohoni, tufungue macho ya rohoni ili tuweze kuelewa hivi vipindi. Vingine wakati mwingine vinakuja kwa namna nyingine ambayo kimtazamo wa kibinadamu wa kawaida tunaweza tusikuelewe, lakini tunaomba utupe ufunuo ili tuweze kuelewa haya mambo ambayo Bwana umeyaleta kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa neema yako ni kubwa kwetu. Endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaamini kabisa Mungu, machozi ya majibu yetu yapo, machozi ya majibu yetu yapo. Pale ambapo tumelia kwa ajili ya taifa kutoenda vizuri, Mungu utaenda kujibu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama, kwa kuwa ni wewe peke yako Baba unazistahili. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Barikiwa sana kwa maombi mazuri. Mungu akubariki mno mno.
Amina, amina, amina,
Asante mtazamaji, ulivyokuwa pamoja na sisi tulivyoanza mpaka hapa tulipofika. Nikushukuru sana. Endelea kuendelea kufanyaje? Kuhubiri Injili. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment. Usisahau pia kusupport huduma. Mungu akubariki sana. Lakini pia usisahau kutuombea. Amen. Amina mtumishi.
Barikiwe Irene, barikiwe.
Amina.